Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Kajala Masanja bwana yuko huko nchini Kenya na baada ya kuwa bwana amefika huko amefanya interview na NTV. Hii bwana ni television kubwa sana, ni kituo cha habari kikubwa sana huko nchini Kenya. So mwanadada Kajala Masanja kapata bahati ya kufanya interview pale, na tunafahamu Kenya lugha mama yako wanasema ni lugha mama yao ni Kiingereza. Kwa maanake hata huyu Kajala Masanja baada ya kwenda pale maanake aliweza kufanya interview, alikuwa akichanganya Kiingereza na Kiswahili, unaruhusiwa. Sasa kutokana na Kajala Masanja zile caption zake ambazo tunazionaga kila siku anaziandika kwenye mitandao yao ya kijamii, anaandika kwa lugha ya Kiingereza. So watu wakatarajia kwamba yes, sasa hapa ndipo Kajala Masanja tutapata kufahamu kwamba je, zile caption zake ambazo waga anaziandika ni aga tu ana Google huko analeta au ni kweli Kiingereza kipo, lugha ipo. Unaona bwana, na kiukweli Kajala Masanja watu wanasema amejikanyaga sana. Kutokana na ile interview Kajala Masanja na jinsi ambavyo tunamfahamu kwenye makapsheni yake anakuwa anaandika lugha za Kiingereza na nini, na kutokana na ile interview basi watu wanasema amejikanyaga kanyaga sana. Yaani Kiingereza kwa kifupi ni zero, hakuna pale lugha. Tusikilize hapa kipande kifupi cha Kajala Masanja akifanya hiyo interview, alafu tuone hapa maoni ya watu wanasema nini.
Also want to get to know you like as a person outside kazi, ukiwa in your free time, what is Kajala doing? How is she spending her time?
Kajala, she's a mom.
Yeah.
I have one beautiful daughter, and Kajala anapenda fashion. Kajala anapenda kufanya mazoezi gym. I do a lot of gym.
Yeah.
Yes.
How much gym?
So hapo ni mara ya kwanza kwanza watu wameanza kwa kumkosoa kwamba bwana anajikanyaga, mbona kigugumizi ni kikubwa sana. Lakini pia kuna sentensi hapo ambazo kaziongea watu pia wameweza kuzikosoa. Tuendelee kusikiliza.
Because you probably travel a lot for your work. How do you maintain like fitness na hiyo when you're traveling? Because najua ukiingia mahali mpya, gym, maybe no gym, but you still need to work out.
That's why I like kila ninapoenda kwa hoteli ninayofikia kuwa kuna gym. Yes.
Exactly. So you're always ready. Unaamka like whether jet
Watu hapo pia bado wanakosoa kwamba kwa nini kama ni Kiswahili asiongee tu Kiswahili kizima, kama ni Kiingereza aongee Kiingereza kizima, kwa nini anachanganya Kiswahili English? Tutawaletea tu maoni yote hayo.
unasikia strong, happy. Your mind also feels the same.
Sometimes hata even nikiwa maybe I have stress, nikienda gym, unajua ile ukikimbia kwenye treadmill like 15 minutes, then unaona una calm down.
Yeah, unasikia vizuri.
So it's, yeah, it's helped a lot. Yes.
Yeah, I love that. So fashion is also one of your big interests. Na hata nikiangalia Instagram yako, everything is so beautifully curated. Ulianza kupenda fashion ukiwa msichana mdogo ama it's something that you've grown into with time?
Yeah, mdogo sana nikiwa 18. Yeah, nilikuwa napenda fashion. Nishawahi kufanya hizo.
Jamani, hebu twende kwenye maoni sasa ya watu wanasema nini. Huyu akaja akasema Kajala Masanja akijibu maswali ya Kiingereza huko Kenya. Huyu akaja akasema anasemaje, Kajala she is a mom. Huyu akaja akasema kwamba it's actually correct, kwa sababu kwamba mbona yuko grammatically correct au ni wewe ndio hujui ngeli nini? Huyu akaja akasema katika pronunciation hakuna Kiingereza cha hivyo and it sound like haufahamu chochote kuhusu Kiingereza. Huyu anasema kwamba unapotaja jina lako manake hakuna haja ya kuweka neno she, kwamba bwana kusema Kajala she's a mom. Unaona bwana, kwa manake hakupaswa tena ameshataja Kajala aweke tena she. Ya, huyo akaja akasema kwamba kutokana na grammar, sheria za kigrama, anasema he or she, tayari hiyo ni gender. Anasema kwamba hivyo huwezi kutaja jina na she at the same time in a sentence. Huyo akaja akasema kwamba hebu jifunzeni lugha za watu kwanza ndo mje kubishana na mimi. Nafahamu Kiingereza kuliko mnavyofikiria. So hawa ni watu. Huyu akaja akasema kwamba He Sister Bernard, kwa sababu kwamba hivi kwa nini Kajala Masanja hata kizungu kiduchu akijui? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba msukuma huyu wapi na wapi hiyo lugha. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba walikuwa wanaenda shuleni wakisikia hakuna masomo, leo ni michezo. Huyu akaja akasema Mnyakyusa huyo. Kwa sababu kwamba na mtoto akishua, kwamba na ni mtoto akishua kabisa, kazaliwa Oyster Bay zamani tu, alikuwa akija na Paula wadogo, tunawashangaa. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona status zake waga ni za kizungu sana. Pia akaja akasema kwamba translate inafanya kazi dada. Pia akaja akasema aibu naona mimi kiukweli. Pia akaja akasema Kajala she is your mom. Pia akaja akasema kwamba asante kwa kuongea Kiswahili kuliko kufosi kizungu. Much respect to you Kajala. Huyo akaja akasema kwamba anakijua sasa hicho kizungu chenyewe. Huyo akaja akasema mbona akijibu swali anaonekana mzee ghafla au macho yangu jamani. Huyo akaja akasema kwamba kumbe Naomi not zero, Kwa sababu kwamba amefanya vizuri kuliko angeforce Kiingereza. Huyo akaja akasema mbona caption zake huwa ni za kizungu huko Instagram. Huyo akaja akasema ana Google Kiingereza hajui. Kwa sababu kwamba hii caption imekaa kinafiki sana. Kwa sababu kwamba kwa hiyo zile caption zake za Kiingereza yeye huandikiwa. Huyo akaja akasema na mimi ndo najiuliza hapa. Kwa sababu kwamba ukifuata maisha ya mastaa utateseka sana. Wenyewe wanatumalizia tu mabando yetu, lakini maisha yao wakae nayo wenyewe. Hadi Kiingereza wana fake. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mama Konde alikuwa anamstiri huyu. Yeye akaja akasema kwamba he Kajala she is your mom. Sister Bernard du, mbona umenichanganya? Kwa sababu kwamba mama mkuu wangu mimi, kwa sababu kwamba Kajala anamaanisha hana kazi mjini, yeye kila siku anaenda gym. Ila tungependa kujua anayemlipia ni nani? Hey bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.